Ziwa lenye historia, kibwawa chenye historia kubwa sana. Kabla ya sisi hatujawa watu wazima au watu wenye kukua, bado wadogo sana, lakini ziwa hili lilikuwepo, liendelea kuwepo na hadi leo litakuwepo na litaendelea kuwepo wakati wowote ule. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kumaliza ziara yangu mkoani Kigoma. Ni wakati Mungu akipenda Jumanne naweza kuanza safari yangu kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini naweza kupita Singida, naweza kupita Dodoma, lakini kubwa ilikuwa ni kupita mikoa minne au mitatu kuzungumza na watu mbalimbali, kwa sababu tumejikagua, tumeamini tunaweza. Na hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu unachojua na kujua unachofanya. Hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu za dhati za watu wenye imani tofauti tofauti za kiimani, wakipenda kuniombea kila wanapofanya maombi yao, kuniambia Msigwa, Mungu atakubariki, Mungu akulinde, Mungu akuweke. Imekuwa ni desturi yao wao kunifanyia hivyo. Lakini mimi katika safari yangu au dhamira ya safari yangu ni kutafuta ni yupi ambaye tumeweza kumsaidia au kusaidiana naye, lakini yeye hajafikia katika lengo. Kuna mtu anakata tamaa mapema, hasemi, na kuna mtu anasema, lakini kuna mtu yuko mbali, kuna mtu yupo karibu. Tulitaka labda anaona hawezi kupeleka ripoti yake au kutujulisha akiwa Dar es Salaam, yeye yuko Kigoma au yuko mkoa mwingine, lakini tukiwa karibu au tukikutana karibu, inawezekana akafunguka akasema yale yanayomsibu ili tukajikagua mapungufu yako kwetu au mapungufu yako kwake, ili tukae pamoja tuweze kutafuta ufumbuzi wa kile kitu ambacho yeye kinamsumbua na sisi hatukukifanya vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda vyema na inawezekana nikapita Singida, Dodoma ni lazima, maana ndio njia ya kwenda Dar hiyo. Dodoma pale siku chache, hatimaye Mungu akitujalia tutakuwa katika jiji la Dar es Salaam. Nimefarijika leo, nimeongea na namba 3 asubuhi saa 11, alikuwa hajapatikana, akaja kupatikana saa 1. Tumemsafirishia aina moja ambayo tayari yeye alishaitumia, lakini tutamsafirishia aina ya pili ambayo yeye bado hajatumia na hajatumia mtu yoyote, na tutamtumia aina ya tatu ambayo imesaidia kwa 99% kwa watu waliobahatika kukutana na mimi. Na atapewa vipimo vinne. Kipimo cha kwanza atakifanya kabla hajatumia, na kipimo cha pili atafanya baada ya siku mbili, baada ya siku mbili, baada ya siku mbili. Kwa maana siku sita sita za matumizi na za vipimo, jumla tunapata siku 9. Na atakuwa anatumia maziwa baridi kila atakapomaliza siku mbili, glasi moja. Maelekezo haya naamini humu njiani mpaka Jumatatu, ningemuomba Mungu ajalie mpaka Jumatatu tuwe tumekamilisha kile ambacho tunaamini kitaleta tija ya kutosha kwake katika safari ya maisha yake. Na gharama zote hizo ni upande wetu. Yeye leo alichangia 160,000 ya petroli na gharama ya kumsafirishia mzigo huo, lakini gharama zote kila kitu ni sisi. Na kinachonifariji kwake, huenda sio nature ya kazi yake, lakini ni mtu anajaribu kufuatilia kila hatua kutokana na changamoto inomkabili. Afya yake iko imara, anafanya shughuli zake za kutafuta riziki akiwa yuko vizuri. Changamoto ni ule mstari mmoja tu, na mstari wake huko wiki, sio uliokuwa medium au uliokuwa umekoza, wenyewe wanaita strong, hapana, uko wiki. Kwa hiyo lengo ni kutafuta namna gani tunautoa ule wiki. Hapa tutakuwa tunajibu, nami naamini kama Mungu atamjalia chochote riziki, anaweza akaenda kupima kila hatua ya damu yake, mwili wake, ili kuweza kuona Kitu gani kimefanyika kutokana na vipimo vilivyokuwepo katika hospitali husika, lakini mwenyewe kujua katika mwili wake kuna mabadiliko gani ya kimwili na ya kivipimo. Ninaamini kama Mungu atamjalia chochote, anaweza akaenda hospitali anayoipenda yeye akafanya vipimo vyote. Na hapa ndo kuna tofauti ya sisi wenye kipato kidogo na wale wenye kipato kikubwa. Mwenye kipato kidogo ni lazima ajue afya yake kwenye kila kitu na awe na taratibu ya faili lake linaonyesha maendeleo ya afya yake kila baada ya muda fulani. Lakini walio wengi kutokana na kipato chao kutokuwa rafiki hawawezi kufanya hivyo. Ni kwa sababu wanaweza kupenda kufanya hivyo, lakini mfuko hauruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ninaamini na namwombea Mungu ajalie apate chochote ili aweze kwenda kupima kila kitu ili tupate ripoti. Ikiwa nzuri tutaiweka wazi, ikiwa mbaya tutaiweka wazi, lakini jina hatutotoa. Tutaweza kumwita mtu kwa namba ili kuweka hifadhi ya kile anachokitaka, kwa sababu tumeshadhihirisha zaidi ya mara tatu kwenye mamlaka husika tokea enzi za Jakaya hadi leo, tunathibitisha tunachofanya, lakini tukiamini kila kukicha tunapiga hatua moja, lakini tunaamini tutafikia katika malengo mazuri. Na tunaipongeza kabisa Wizara ya Afya kutokana na utaratibu wake wa kuweka kila kitu hadharani kwa kuweka utaratibu. Kwa ni wajibu wetu sisi, na changamoto kubwa tuliokuwa nayo sisi ni moja tu, ni namna gani tunapata watu waadilifu, wa kweli, wachapakazi wanaoweza kutusaidia kuhakikisha ndugu zetu waliokuwa ndani ya mikoa tofauti tofauti wanapata huduma salama, yenye heshima, yenye utu na kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania. Kwa sababu wanaopata changamoto ya mistari miwili si Watanzania peke yao, si Waganda peke yao, si Warundi peke yao, si watu wa South Africa peke yao, ni kila kona duniani. Inategemea tu mahaba yako, unapenda kutumia kipi, kipi upendi kutumia. Hii ndio changamoto iliyokuwepo katika safari ya maisha yetu. Lakini tunafarijika na tunaendelea kumshukuru Mungu sana kuona 99% watu wanasema tunakuombea, unatusaidia, tunakwenda vyema. Ni watu wachache sana, lakini nasisitiza kabla sijaenda kwenye nukta nyingine, tuepuke sana vyakula vya mafuta. Huu ni ushauri wangu, unaweza ukauchukua na unaweza ukauacha, lakini ukiwa na changamoto ya mafuta tutakuwa na changamoto kubwa sana. Na kinachoumiza sio ugonjwa, kwa sababu hakuna kipya. Tokea enzi za wazazi wetu na mababu zetu kulikuwa na magonjwa ya kuharisha, kulikuwa na magonjwa ya upele. Zamani historia ya watu wa Kigoma walikuwa wanatumia kirurunguja kujisugua mwili kama kumetokea ukurutu au upele. Na hata ukipata HIV utatokea na zile zile rasha ambazo zinapatikana ambao huko nyuma zilikuwepo, isipokuwa ule utambuzi wa kujua kinachosababisha hichi ni kitu gani, huenda walikuwa wanajua katika utaratibu mwingine, lakini propaganda za kimagharibi ziliwafanya wazee wetu wakatupa asili yao, wakaiona haina maana yoyote, wakakumbatia asili ambayo sio yao na wakawa watumwa. Lakini leo nchi nyingi Afrika na nje ya Afrika, hata China na WHO wamewekeza kwenye dawa asili kwa sababu wanaamini kuna suluhisho la kutosha. Ukitizama kwenye mitandao ya kijamii, ukimwona mtu anamshambulia Msigwa, ukimtizama nyuma yake, aidha ana dawa anatengeneza, anatafuta mtu wa kumkanyaga ili aweze kutazamwa, ili aweze kuuza kitu chake. Lakini kwa sababu uwezo wao ni mdogo, anakwambia tumia dawa fulani, lakini pili tumia kitu fulani. Maana yake angekuwa anaamini kitu alichokuwa nacho, si angesema tumia kitu kingine. Maana yake nini? Maana yake anataka kutafuta ushirikiano au kuungwa mkono kwa sababu anakubaliana na kitu fulani, lakini huku akifanya kazi yake. Maana yake nini? Mtu wa namna hii hajitambui, Hajiamini, hana uhakika na kile anachofanya, kwa sababu huna uwezo wa kueleza kwa kina umeanzaje, umefikia wapi na unaelekea wapi. Hili ndio tatizo kubwa linawakabili walio wengi sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo T.R.Msigwa akiongea, anazungumzia Afrika, hazungumzii Tanzania, hapana. Na marafiki kila kona ya bara la Afrika, na tunajitahidi sana kuona tunawezaje kuifikia Afrika. Hata kama nimepita sehemu nyingi, unaona kabisa watu wengi wanamzungumza Msigwa lakini hawamuoni na hawamjui, lakini wanapata taarifa hizo. Kama Karatu nimepita, nimekutana na watu wengi sana wana habari za Msigwa, wanajiulizaje watampata Msigwa. Kila kona tunapata taarifa hiyo. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo baadhi wetu ni moja tu, ni nani mwadilifu anaojitambua na anayetambua anachotakiwa kufanya. Watu wengi wanaojitokeza, ukimsikiliza unaona ana nia kubwa zaidi kuliko hata sisi ambao ni waasisi wa jambo hili. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatusumbua. Kuhusu namba 3, nitafafanua nikipata ripoti yake kama atapata riski ya kwenda kupima. Sikubahatika vizuri zaidi Dodoma kuweza kukaa na vyombo vya habari kutokana na muda ulikuwa umenibana, na kiukweli dhamira yangu ilikuwa sio kupita Dodoma. Lakini kama namba 3 atabahatika kupata pesa akaenda kufanya vipimo kwenye hospitali anayoiona yeye ni salama na akaona kuna sababu ya kunipa vipimo hivyo, basi nitachambua kwa kina sayansi ya kimagharibi, cells zinatafsiriwaje, zinafanyaje kazi. Sisi watu ambao tunatumia 4A9 tunawezaje kushambulia na kupata majibu? Kwa mfano, tumetumia aina tatu ya mashambulizi. Aina ya kwanza itakuwa ni moja ya mchanganyiko, aina yote ya virus katika mwili kuflashi ikawe sawa, kwa sababu huenda damu inaweza ikareact kama kuna kitu chochote ambacho ni infection kwenye damu. Tukawa tunasumbuka na mstari mmoja, kumbe ana infection kwenye damu. Kwa hiyo tumelizingatia hilo, tayari tumeshampelekea. Lakini inawezekana ukapata HIV ukawa na sukari ikaambatana HIV. Inawezekana ukapata HIV ukawa na tatizo la TB. Inawezekana ukapata HIV ukawa na tatizo la kichwa. Inawezekana ukapata HIV ukawa na tatizo la kutopata choo vizuri, mingurumo mingi, gesi nyingi, unapata choo mithili ya mbuzi. Haya yote tumeyazingatia. Namna gani ya kuondoa sukari ili damu iwe sawa, ili isiweze kuleta ripoti yote, lakini vile vile tukizingatia afya yake. Kwa hiyo naamini, sina hakika na kipato chake na kazi zake, lakini naamini nami nitamuomba kama atakuwa kipato sio rafiki, na sisi tuchangie ili tuweze kupata ile ripoti ya kutosha. Tutaenda kuizindulia au kuiongelea katika nchi zingine ili tuoneshe namna gani tumepiga hatua, si kuondoa mstari tu wa positive, lakini namna gani virus kwenye damu hawapo, na tueleze akili kuambiwa wanasema kwa nini virus hawaondoki kwenye damu na kwa nini mashine zile za viral load zimetengenezwa kiwango. Wataalamu wa vita wanalijua hili. Kiwango cha, kwa mfano, ndege ya kivita ikiwa inaruka katika kiwango fulani, ikishuka katika kiwango fulani, rada haiwezi kuona, na rada zimetofautiana. Ndio maana ugonjwa huu ni wa kimtazamo wa kibiashara zaidi, kwa sababu kila kampuni na kila taifa linatengeneza mashine kutokana na dhamira yao. Kuna mashine ya nchi fulani ni chini ya kiwango cha 400. Kuna mashine za nchi fulani chini ya kiwango cha 20. Kuna mashine za nchi fulani ni 0. Sasa ikiwa 0 haionyeshi mtu huyu kuwa ni mzima au sio mzima, inasema mashine imeshindwa kutambua kwenye damu kama kuna virus au hakuna. Sasa hichi ni kichaka cha wavivu wa kufikiri, ni kichaka cha wafanyabiashara wenye mamlaka na wenye kwenye system, ili wakuendelee kukwambia wewe ni mgonjwa, unatakiwa uendelee kutumia dawa maisha yako yote, kwa sababu virus wamevaa gamba, lugha za kisiasa, lugha ambazo hazina kichwa wala miguu. Lakini kwa sababu una shida na una changamoto hiyo, inakulazimu uhangaike, umsikilize Msigwa, wakati mwingine umsikilize mtu mwingine, Unapata wakati mgumu kujua kipi bora uweze kufikia. Lakini kinachonipa faraja, hata leo nilikuwa naongea na bosi wangu ananiambia utizamaji kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine kila kukicha unaongezeka, na mimi naliona hilo kwenye mawasiliano. Kila dakika napata mawasiliano kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Maana yake wanaofuatilia ni wengi zaidi kutokana na kile tunachofanya, na faida kubwa tulofanya au jambo jema tulilofanya, kila tunachokifanya tunakipeleka katika mitandao, hasa YouTube. Maana yake nini? Kumjulisha aliyokuwa South Africa, kumjulisha aliyokuwa Ghana, kumjulisha aliyokuwa Marekani, aliyokuwa wapi. Hili ndio jambo ambalo sisi tunalifanya ili kudhihirisha kile kitu ambacho tunafanya. Muda sio rafiki sana, nimalize maneno yangu haya mafupi kwa kusema maneno machache sana. Kuna baadhi ya watu uelewa wao sio rafiki, na nilisema na niseme tena, na nilifafanua na nilinukuu. Ukienda kufuatilia nukuu za wakubwa utayakuta haya ninayozungumza. Aliotengeneza chombo kile cha kupambana na VVU wakati anastaafu, nilizungumza hili mara nyingi sana. Unapoamua wewe kuamua sasa mimi nakula dawa fulani na zilivyotengenezwa na dawa nyingi, hata dawa hizi za infection zingine tu, ukienda haja ndogo unapata harufu ya ile dawa uliotumia, lakini ukila karanga, hata ukienda haja ndogo upati harufu. Jaribu kujiuliza ni kwa nini dawa hii nikienda chooni napata harufu, kwa nini dawa hii sipati harufu? Lakini lazima utambue, utapokubali sasa mimi nimekuwa ni muumini wa dawa fulani au karanga au njugumawe na kadhalika, ni lazima utambue kuwa umehama mfumo fulani umekwenda mfumo mwingine. Maana yake wewe ni muumini au ni mdau katika mwanzo wa safari ya maisha yako mpaka mwisho wa safari ya maisha yako. Na hawa wamewekeza, msifikiri ni kitu kidogo, wamewekeza pesa kwelikweli. Nilikuwa nafuatilia jirani zetu Uganda, wale waliowekeza pale, ukitizama kiwango cha dola kilichowekeza, alafu aje mtu aseme kuna ufumbuzi, watakuona umechanganyikiwa, kwa sababu unataka kuleta hasara ya mabilioni iliyowekezwa. Maana yake nini? Maana yake anapopatikana dawa lazima apatikane mgonjwa. Unapoleta ufumbuzi, maana yake unaua ufumbuzi uliokuwepo. Hii ndio changamoto iliyokuwepo na inayotukabili. Tunapita katika mazingira magumu sana, lakini tunaamini kuwa Mungu yupo na atatulinda na atatufanya tufikie katika lengo la kuwaokoa wenzetu. Leo mtu anapata mshahara pesa kidogo sana, lakini kutokana na presha ya huu ugonjwa inamlazimu atafute na angaike kila kona. Nilipokuwa Arusha, dada mmoja ananiambia T.R.Msigwa paka kapata mafanikio kwa T.R.Msigwa zaidi ya milioni 5 kapoteza Uganda, kila kona kapoteza, lakini alikuwa anapigania afya yake. Lakini nzuri zaidi ni kuwa huru. Ni wachache sana wanaolelewa, ni wachache sana wanaojitambua, lakini ni wachache sana wanaokubali kuishi na mtu ambaye yeye afya yake na afya ya mwenza wake haiko sawa. Kwa sababu ndoa ninavyofahamu ni zaidi ya tendo la ndoa, ninavyoelewa mimi, sina hakika zaidi, lakini huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Kwa hiyo watu wanahangaika kutafuta nafsi yao na furaha yao iwe sawa. Kwa hiyo si laumu wala si shangai mtu kutafuta namna gani amkanyage Msigwa ili yawe asimame. Lakini tambua, tumeasisi kitu wenyewe na tumekisimamia wenyewe hadi leo kimekuwa maarufu duniani. Kwa hiyo ni vyema, namaliza mazungumzo yangu haya machache, jaribu kuwa makini na kile unachokifanya, tengeneza hoja madhubuti, lakini fanya uchunguzi wa kutosha.